Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu. Amen. Leo tunaangalia kitabu cha Amosi na Obadia. Amosi alikuwa mchungaji wa mifugo. Mungu akamwambia aende kaskazini kule Israeli akawaambie kuhusu kuacha uovu. Alipewa pia ujumbe wa mataifa yote yanayozunguka Israeli. Kila taifa katika ile sura ya kwanza ametaja pale makosa yao na kwamba watubu waache uovu. Mungu akasema kwamba hataki sadaka zao, anataka tu mioyo yao wageuke, waache uovu. Ameona jinsi wanavyowatendea maskini, wanawatendea vibaya. Ameona jinsi ambavyo hawafuati sheria zake. Amewaletea mapigo mbalimbali, lakini wamekataa kubadilika. Kwa hiyo akawa anawaambia kwamba Mungu ataleta uovu juu yenu kama msipobadilika, atawahamisha. Tukumbuke kwamba Mungu kabla hajawahamisha Israeli na Yuda aliwatumia manabii mbalimbali. Kama sasa mmeshaona, tumeangalia manabii wengi, Amosi ni mmojawapo. Lakini aliwaambia kwamba mwishoni mtarudi, kutakuwa kuna neema mwishoni. Tunaangalia na kitabu kingine ni cha Obadia. Obadia alitumwa Edom. Edom ni Esau. Nakumbuka mapacha Yakobo na Esau. Sasa Edom ni uzao wa Esau. Wakati wenzao wanapelekwa utumwani, wao walikuwa wanamsaidia adui Edom. Israeli akijificha au Yuda akijificha, Edom wanamwambia adui yule aliyekuja kuwateka nyara, angalia mwingine amejificha huku. Mungu akawa amekasirika sana, akasema hawa ni ndugu zako, kwa nini unafanya hivi? Unajiona kwamba wewe mji wako uko juu ya mlima, kwamba hamna baya litakalo kukuta. Nitauchukua mji wako, nitawapa maadui zako. Kwa hiyo Mungu alikasirika sana. Kwa hiyo Obadia ndio kazi yake ilikuwa ni hiyo, kwenda kuongea na Edom kwamba Mungu amekasirika kitendo walichofanya cha kuwasaidia maadui wa Yuda.